Umeona Dube ya golikipa anakosa goli ambayo hata mke wangu mimi anafunga. Ile goli kimpa mke wangu wallahi nakwambia, wallahi haki ya Mungu anafunga mke wangu. Lakini yeye mwenyewe kakosa, yuko peke yake anakosa. Unaona vizuri?
Dr. Mo, kama Da Young Africans dakika 45 tu za kwanza wamefanikiwa kutengeneza nafasi tano za wazi, si ndio? Eh? Na ukiangalia overall performance ya dakika 90, Da Young Africans wametengeneza nafasi nyingi kuliko AS FAR Rabat. Huoni huu ushindi walistahili Da Young Africans?
Hawakustahili kushinda kwa sababu okay, nafasi umetengeneza tano, wamefunga goli ngapi?
Hawajafunga goli kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili imetengenezwa nafasi, wameshinda.
Umetengeneza nafasi tano white, lakini wamefunga magoli mangapi?
Wameshinda goli moja.
Goli moja ambalo FAR Rabat kalipata, refari kakataa.
Ushindi wa goli moja ni pointi 3, ni ushindi.
Lakini refari alikuwa sehemu ya mchezo, ndio maana FAR Rabat kafungwa. Umeelewa? Sio tatizo kutengeneza nafasi nyingi. Timu bora ni ile ambayo inatengeneza nafasi nyingi na kuzitumia hizo nafasi kuziconvert kwenda kwenye magoli. Ulitarajia uniambie Yanga ametengeneza nafasi tano wameshinda mabao matano, au katengeneza nafasi tano kashinda bao nne. Wewe umetengeneza nafasi nyingi kafunga bao moja, maana yake alikuwa amezidiwa. Unaelewa vizuri? Yanga ni timu ya kawaida kwenye CAF Champions League haina nafasi ya kusogea mbele. Mimi nawaambieni, nawaahidi nyote hapa waandishi habari, Yanga Afrika akitoboa kwenye kundi, njooni mchukue milioni moja moja kila mmoja.
Ya ukweli hayo.
Naahidi Yanga akitoboa kwenye ile group, njooni mchukue milioni moja moja kila mtu. Yaani kila mmoja afuate milioni moja moja. Hana uwezo kutoboa.
Wanasema pointi 3 za awali, yani mechi ya kwanza Young Africans wamefanikiwa kuchukua pointi 3. Ukiangalia msimu jana Young Africans walikosa pointi 3 ndo ambayo iliwafelisha kwenda robo finali, lakini msimu huu amechukua pointi 3 za awali.
Kuna game alishinda nyumbani, huzijui. Sasa alishinda game za nyumbani.
Mechi ya kwanza ndo inawapa confidence, tayari wameshashinda.
Mechi ya kwanza alifungwa na Hilal Omdurman, lakini mechi mbili za nyumbani zilizobakia alishinda.
Ndio
Uongo? Yanga alishindwa kwenda robo finali msimu uliopita kwa sababu alikuwa na kiwango duni kwenye CAF Champions League, alikuwa ni Yanga ya kawaida, wachezaji wake ni wa kawaida. Na hizi ni mbombo tulimvua za rasarasa. Yanga hana pa kwenda, aende wapi akaibishe taifa? Hana pa kwenda. Je, mnataka kulazimisha? Haendi kokote. Hata
Unaweza kusema Young Africans wamewafundisha jinsi ya kucheza New Amaan Complex Zanzibar kwa kuwa mlishindwa kuondoka na kombe pale uwanja wa New Amaan.
sisi hapa kati sisi ndio wa kwanza kucheza kimataifa bana tukashinda. Tumecheza Stellenbosch tukashinda bao moja, kuona? Hukuona?
walishafunga goli 6 pale dhidi ya CBE ya Ethiopia.
Wazungumzia Sinza Star changamka CBE, afu na wewe naye bwana. Kwa serious, zungumzia timu zinazofahamika duniani. Wazungumzia CBE Ethiopia, hata Sinza Star ina unafuu. Unaona?
Dokta, ni kweli kile kinachosemwa Young Africans hivi sasa mpe Pacome afu mengine muachie Mungu kimeonekana leo?
Pacome nimemwona ni mchezaji wa daraja la kawaida. Na nitamshauri Mohamed Dewji Mo amchukue Pacome ili awe substitution ya Jean Charles Ahoua. Yaani Jean Charles Ahoua atakuwa anaanza msimu ujao, Pacome akishika viatu pale kwenye benchi dakika 70 atakuwa anaingia.
Watakupiga sasa.
Kwa hiyo nitaongea na Mohamed Dewji Mo, rais wa klabu ya Simba, aweze kumsajili Pacome awe mbadala, awe msaidizi wa Jean Charles Ahoua kwenye eneo namba 10. Ni mchezaji ambaye nimeona akikutana na mwalimu kama Dimitri Pantev, mmoja wa walimu bora sana barani Afrika, anaweza kumtengeneza akawa mchezaji bora zaidi hapa alipo.
Mohamed, Da Young Africans tayari wameshatangulia mguu mmoja, wana point 3. Wewe kesho timu yako inacheza naye inafungua mechi ya kwanza kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Unaizungumziaje mechi ya kesho?
Kesho tumejiandaa vizuri na wanasimba waje kwa wingi Benjamin Mkapa wakiwa wamenunua jezi original, jezi mpya za Jayrutty ambazo ni hizi hapa, jezi mpya ndio hii hapa, chapa Jayrutty, waje kwa wingi pale Benjamin Mkapa tukawafunge wa Angola bao 3 za kutosha. Kesho ndio kuna mpira, yani leo ilikuwa ni championship, yani ligi daraja la kwanza. Kesho ndio Champions League inaanza kwa Tanzania kesho. Benjamin Mkapa, kesho tukutane Benjamin Mkapa, muone mpira wa mwalimu Dimitri Pantev. Waone watu wanaofunga kihalali, muone watu ambao ni wakomavu kwenye CAF Champions League. Mara 7 mtawalia tunacheza group stage ya CAF Champions League. Unaelewa? Simba Sports Club tukitafuta tiketi ya kufuzu kwa mara 8 mfululizo kwenye robo finali ya CAF. Kesho muje muone mpira wa Dimitri Pantev. Kesho muje muone Selemani Mwalimu Gomez. Kesho muje muone ambako watu wanashinda kihalali. Bini ni haki bini haki kesho. Unaelewa?
Simba hii ya kuungaunga anayosema Dokta.
Ya kuungaunga kivipi? Na wakati mpaka dakika hii nimefuzu group stage ya Britain, lakini pia naongoza michezo yangu mitatu ya NBC Premier League sijafungwa.
Hii Simba ambayo imefika group stage haijashinda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Babu, hayo ni matokeo, lakini uwanja wa West nashinda. Nimempiga 3 Eswatini, Nsingizini pale Eswatini, lakini nimefunga Gaborone kule kwao kwenye uwanja wake nyumbani. Unaelewa vizuri?
Sisi ndio tunajua kucheza Benjamin Mkapa, ndio maana watoto wadogo wote wamekimbia Zanzibar, wamemwachia baba mwenye nyumba mwenye funguo zake. Mtoto hawezi kukaa chumba cha watu wazima.
Dokta, hatujamzungumzia Prince Dube.
Prince Dube Yanga mbuzi wamtoe kwa mkopo mpeleke EFFC. Na kama sio EF au atupatie Sinza Star tutamwajiri aweze kutusaidia kwa Ndondo Cup ya Shaffih Dauda msimu ujao. Sinza Star anatusaidia.
Pengine goli la leo alilofunga ni muhimu sana.
Goli gani?
Goli limewapa alama tatu Young Africans.
Kuna goli pale kaka. Mchezaji yeye na golikipa anakosa. Goli ambayo hata usigero wangu mimi nyumbani anafunga ile goli. Prince Dube si miongoni mwa washambuliaji ambao sio washambuliaji wa kawaida, hawang'ati, ni washambuliaji ambao hawana kipya. Na niwaambie tu kwa za Cuba ambazo nimezipata, msimu ujao Yanga anamtoa lisha dogo, Yanga anamtoa kwa mkopo. Wanataka kumpeleka hii timu ya daraja timu gani? TRA United ndio anampeleka Prince Mpumelelo Dube.
Dokta, na swali hapo. Una Pacome Zouzoua, una Girumugisha. Unaenda na nani binafsi?
Girumugisha. Wewe hujamuona Girumugisha jana anasumbua dunia. Anasumbua kijiji. Mchezaji ambaye ni inverted orthodox wing, mchezaji ambaye anaweza kutumia eneo la kushoto, flank ya kushoto na kulia, ku anticipate dribbling speed with anticipation kwenye maeneo ya wide. Huyo ndio Girumugisha. Angalia jana ambavyo kuna analambisha nyasi watu. Alafu fanisha Pacome. Pacome anaingia mara mia kwa Girumugisha.
Kawaburuza lakini wala Pacome Zouzoua.
Nani?
Ujaona?
Pacome ni wa kawaida, nimekuambia ataongea na Mohamed Dewji Mo amsajili aje kutusaidia kukaa benchi pale. Anaingia dakika 70 akitoka jini chazi ya ua.
Wewe mchezaji wa kawaida unamsajili.
Na msajili Pacome msimu ujao. Yes.
Sio hatari.
Ni wa kawaida. Hana watani wote Pacome. Pacome mchezaji wa kawaida. Of course angalia leo Yanga kwa wanacheza kwenye pattern ya 4-4-2. Unazuri. Wanatawanyika nyuma, shape yao la ulinzi wanakuwa watano. Wakifungua wanakuwa wawili viungo katikati, Duke Abuya na Mudathir Yahya. Pembeni wanamtumia Max, wanamtumia Pacome Zouzoua, wanamtumia Celestine Ecua kwenye kufungua mashambulizi. Katikati anakuwepo Max Nzengeli pia pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Yanga akitaka kushambulia lango lazima mpira mpelekee Pacome, kwa sababu ndio mtu pekee ambaye alikuwa na uwezo lao wa kuchezea mpira, ana uwezo lao wa kupiga pasi au wa kutengeneza mashambulio ambayo ni hatari. Kwa hiyo bila Pacome Yanga hawezi kucheza. Leo Yanga amecheza na watu wawili tu, Pacome na Celestine Ecua. Ukiangalia uhai wao ndio kwa hapo.
Okay.
Yes, kwa Yanga ni watu wawili tu, Pacome na Ecua, wengine wote hamna kitu, vilaza. Ni kama wanafunzi vilaza.
Neno la mwisho, neno la mwisho Mo.
Kwa Yanga hii tusihitajie, ina feri na hapa ndio mwisho wake. Na mechi yake hii ya kushinda ndio hii ya mwisho.
Asante sana.
Kila heri.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa. Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele.